Nani?
Mimi naitwa Alex Mwakideu.
Mimi naitwa Mzee Jalango mwenyewe.
Ha?
Mimi naitwa Jalango.
Na mimi naitwa Alex Mwakideu.
Unatoka wapi?
Tunape Milele FM sisi.
Milele FM.
Oh.
Unamuumiza kaji, unamuumiza Athmani sana wewe Kazo.
Sawa, kwa pole.
Athmani ye.
Lakini mwambie hata pia aache wivu.
Athmani
Tulia babu eh?
Ah, sawa.
Tulia babu, ongea na mpenzi wako Kadzo, bado yungali wako, we tulia, usiwe na wasiwasi. Kadzo eh. Hebu mpige busu Athmani basi ukiwa uko Eldoret asikie raha.
Hey. Sawa.
mpige busu.
Mm.
Kazo Athmani ukipigwa busu wajibu.
Mwah.
Basi ndo hivyo. Ndo vizo.
Naipenda hii.
Ndo vizo.
Nzuri ndo vizo.
Hali ilivyo ndani ya Milele FM.
Habari ya siku hii ya leo ndugu yangu.
Nzuri ndugu yangu.
Habari ya Malindi kaka.
Na Malindi kwema.
Mmeamka salama salmini huko, mvua inanyesha?
Ya mvua kidogo iliacha lakini huwa yanyesha.
Huwa yanyesha eh?
Ah.
Karibu kwenye kliniki yetu ya Hali Ilivyo.
Ya jana niliwatafuta nikawakosa, lakini kuna shida.
Ehe.
Ya niko na mpenzi wangu yuko Eldoret shule.
Ndio.
Lakini sometimes napata kuna mtu anampost Facebook alafu anamtag.
Anampost Facebook.
Sasa ya alafu anamtag.
Okay.
Sasa nikifuatilia zile comments
Ndio.
napata yule mtu, yule msichana anamuita yule jamaa, anamwambia anakupenda bure, ona.
Okay.
Alafu zingine naona anamuita PT. Alafu yule jamaa kuna picha alipiga yuko hajavaa shati.
Okay.
Yule msichana anasema hiyo kitu sijapenda, haki sweetheart.
Ati hiyo kitu sijapenda?
Haki sweetheart.
Sweetheart.
Sweetheart hiyo kitu sijapenda haki.
Na haya mambo yote yanaendelea katika mtandao wa Facebook.
Yanaendelea katika mtandao wa Facebook, alafu nikimuuliza huyo dem anasema ni best yake, alafu anaenda photo shoot, wanaenda photo shoot, wanapiga mapicha huko wameshikana.
Ah. Oh, mwehu.
Hebu Athmani, hebu nikuulize.
Yes.
Simu ukimpigia mpenzi wako bado anapokea kama kawaida?
Vizuri kabisa.
Bado ukimwongelesha anakuongelesha kama kawaida?
Kawaida kabisa.
Kuna chochote kimebadilika kwa uhusiano yenyu yoyote?
Kawaida kabisa. Hakuna kitu ambacho kimebadilika, lakini sasa zile post ndio
Hizi picha ndio zinakuliwaza.
zinani, hata jana karibu nipige simu, hata nilitafuta namba, yani nilipata ushauri, lakini ilikuwa nijiue kabisa.
Ah, we usijiue Athmani, tulia.
Wewe Athmani,
Tulia Athmani. Tulia, bado tunakuhitaji Malindi jamani.
picha za Facebook zataka kukufanya ujinyonge wewe.
Usijinyonge, tulia.
Hata hujafuatilia huyu ni nani.
Hiyo yes.
Picha gani ilikuumiza zaidi?
Ile amebebwa alafu anasema zuia hapo hapo city.
Hebu nikuulize.
Anasemaje? Anasemaje?
Zuia hapo hapo city.
Zuia hapo hapo sweetie, na amebebwa hivyo.
Ya amebebwa eh.
Amebebwa kwa mgongo ama amebebwa mbele hivi?
Ameinuliwa alafu ile jamaa hana shati.
Huyu jamaa hana shati kabisa.
Ya alafu wale watu wana comment wanasema bado kitu kingine sasa tamuona.
Wanaokomea
Alafu walikuwa wapi? Akiwa amembeba wako wapi? Ndani ya nyumba ama nje?
nyumba ama kwenye bichi?
Wako field lakini wako matembezi huko nini, wameenda field. Yaani wameenda kwa photoshoot yani.
Wameenda photoshoot kabisa.
Photoshoot kabisa.
Ya. Alafu hiyo time ujue huyo mtu huyo demo ananiambia huwa hatembei, anakaa tu nyumbani, yani yuko busy, yani anasoma.
Jamani.
Lakini mtandaoni unamuona kila pahali.
Ya hata kwa status WhatsApp huwa anaposti vitu zenye sielewi.
Hauelewi kabisa anavyoposti kwenye WhatsApp.
Yani anaita watu sweetheart, namwambia hiyo jina mimi sipendi uite watu, yeye anasema hiyo ni it is just a name.
Ah, kwa Facebook lakini anaita watu wote ama ni huyo jamaa mmoja tu?
Huyo jamaa aliposti anamuita sweetheart, uone. Sasa huyo jamaa nilipomuuliza anasema, anacheka, anasema block, akan block.
Mm. Ah, huyu jamaa akakubloki.
Akan block kabisa, akacheka, alafu zile emoji za kucheka, alafu akan block.
Ala.
Aha. Na ulimwambia mpenzi wako kwamba huyu jamaa alikubloki?
Alafu ya nilimwambia sasa huyo dem
Ndio.
ananiambia mimi hata ukafanya nini ukaenda wapi tena nitakufa mikononi mwako, ananiambia mimi. Lakini sasa zile issue zenye anafanya this end, alafu nikimwambia anarudia.
Ah, Kadzo naye.
Kazi na anakuja sana kazi.
Kadzo anipi raha, anipi raha. Hebu fanya hivi eh.
Hebu umepatiana namba ya Kadzo?
Ya nimepeana.
Naiona ndo hii hapa. Hii si ndo namba yake hii 0714.
Ya.
Basi shikilia tumtafute Kadzo. Unasema yuko shule Malindi, yuko shule Nairobi?
Yuko Eldoret.
Eldoret shule eh?
Ya.
Na wewe uko Malindi?
Ya niko Malindi.
Na mmekuwa naye kwa muda gani?
3 years now.
3 years now eh?
Ya.
Yuko college pale?
Ya yuko college.
Acha tumtafute Kadzo wa Malindi. Yuko college saizi Eldoret.
Ndio hiyo namba ya Kadzo.
Ndo huyu Kadzo eh. Inamuita Kadzo hii. Alo Kadzo.
Mm?
Kadzo mwenzio atajitoa uhai.
Hi.
Athumani atajitoa uhai Kadzo.
Mm.
Unajua huyu kijana anatushtua shtua huku Malindi eh?
Mm.
Ah, mwenzio haujampeleka vizuri Kadzo.
Mbona?
Anasema kila akiingia katika Facebook basi hizo picha na huyo rafiki yako huko Eldoret hazimpendezi kabisa.
Aje?
Anasema mara amekubeba, mara umemwita sweetheart. Sasa yeye anakuambia usimwite sweetheart, wewe usikii. Huyu kijana anateseka.
Mwenyewe ako wapi?
Tuko naye hapa lakini namwambia acha nimpigie mwenyewe Kadzo tuongee naye.
Nipe simu.
Athumani.
Yes.
Mwongeleshe Kadzo.
Hey Kadzo. Malkia.
Halo?
Hello? Hello Malkia.
Halo? Mambo?
Hello?
Halo?
Sasa siongee, mbona wanyamaza?
Hey, mambo?
Wanaambie.
Poa.
Poa. Angalia sasa mimi vile issue zenye unafanya kwa nini Facebook huwa sipendi, lakini nakwambia, lakini sasa warudia rudia.
Uko wapi?
Sasa sijui kama wamaanisha nini, wanidharau ama nini.
Na si nilisikia nilikwambia simu hizo vitu nilifanya na nikakwambia mwenye alifanya atatoa. Ni nini shida?
Mimi nilikwambia sipendi hizo vitu kwa sababu mimi ndo naumia, ona. Sasa wewe uko shule, mimi niko Malindi. Sasa wewe mimi nifanye nini? Kwa sababu hizo vitu zaumiza.
Nakuuliza.
Ha?
Ah? Ah?
Nakusikia.
Nasema
Ha?
uko wapi?
Mimi niko nyumbani.
Kadzo. Kadzo.
Eh?
Hebu nakuuliza.
Ah.
Nakuuliza, kwani umpenda huyu jamaa mwingine?
Hakuna kitu inaendelea within us.
Mbona ukamwita sweetheart?
Is that a bad name really?
O, alafu wamuita mtu mwingine na uko na boyfriend wako, basi ukimuita yule sweetheart, huyu Athumani utamuita nani?
In fact, nilimuita kwa mtandao kila mtu aone. Kwani ni nini shida? Hiyo si jina mbaya na hakuna kitu inaendelea within us.
Basi mpaka Kadzo ankubeba mikononi.
Ankubeba, ankubeba.
Kwani
Kwa photoshoot mama, kwa photoshoot mkaenda hata Athumani mshai kwenda photoshoot wawili wewe na Athumani Kadzo kweli?
nasema kubeba mtu ni vibaya kweli.
Ala, sasa kubeba mtu si vibaya, kumwita mtu sweetheart si vibaya.
Ala. Sita si vibaya.
Mwishowe mama basi.
Alafu nini shida kama kubeba mtu si dhambi na si vibaya?
Hebu nikuulize, bado unampenda Athumani?
Eh.
Na huyu kijana je?
Huyu mwingine naye?
Huyu hakuna kenye inaendelea.
Sasa na yeye akubebe leo, au kuite sweetheart kesho, humpost kesho kutwa, Hamblock Athumani.
Hapana, kesho kutwa wapi na wapi?
Ala.
Mbona akambloki Athumani tena akacheka?
Mbona akacheka kisha akamblock Athumani?
Of course yes, of course yes. Juu sasa anamwambia vitu zenye hajaifanya na vitu zenye sasa hata hajui ajibu nini. Sasa utagombana aje na mtu na hakuna ukweli wowote?
Na Kadzo mama, we wajua sisi ni wapwani bana. Kama umempenda mtu basi akikwambia sipendi hivi si uache, mbona huachi?
Mbona hauna heshima tena kwake Athumani?
Sawa, nimeacha. In fact alitoa hizo vitu.
Alitoa.
Ah.
Unamhakikishaje Athumani kuwa bado wampenda?
Sasa unataka nimhakikishe aje na amfa?
Sasa mama, eh? Sasa umewacha kumuita sweetheart, si ndio?
Ah.
Umewacha kwenda photoshoot na huyu bwana, si ndio?
Eh.
Umewacha kumposti huyu bwana, si ndio?
Sijamposti for sure, sijaimposti.
Basi leo hii nataka uingie pale pale kwenye mtandao ule ule wa Facebook.
Ah. Ah.
Uposti picha yako na Athumani. Useme huyu ndo boyfriend wangu nampenda.
Sawa.
Utaweka?
Aya, we ni nani?
Mimi naitwa Alex Mwakideu.
Mimi naitwa Mzee Jalango mwenyewe.
Ha?
Mimi naitwa Jalango.
Na mimi naitwa Alex Mwakideu.
Unatoka wapi?
Tunape Milele FM sisi.
Milele FM.
Oh.
Unamuumiza kaji, unamuumiza Athumani sana wewe Kadzo.
Sawa, kwa pole.
Athumani
Lakini mwambie hata pia aache wivu.
Athumani
tulia babu eh?
Sawa.
Tulia babu, ongea na mpenzi wako Kadzo bado yungali wako, we tulia, usiwe na wasiwasi. Kadzo, hebu mpige busu Athumani basi ukiwa uko Eldoret asikie raha.
Hey. Sawa.
mpige busu. Kadzo Athumani ukipigwa busu wajibu.
Mwah.
Basi ndo hivyo. Ndo vizo, ndo vizo, ndo vizo.
Naipenda hii. Nzuri, ndo vizo, ndo vizo.
Mino sina utumino.
Hali ilivyo ndani ya Milele FM.
Hello Daktari Edo.
Vipi ndugu yangu, unaitwa nani?
Salama sana. Kwa majina naitwa Martin.
Martin, yes. Karibu katika Hali Ilivyo Clinic.
Asante sana.
Ndio. Shida iko wapi Martin?
Shida ni hapa daktari. Mimi niko na bibi na mtoto mmoja.
Okay.
Lakini wakati nilioa,
Ndio.
hii mambo unapata na msichana kwa muda mfupi, alafu mnaanza mnaoana bila kumjua vizuri. Sasa baada ya muda mfupi tukakaa miaka miwili tukapata mtoto mmoja.
Okay.
Tukakuja town.
Okay.
Sasa unaelewa maisha town ni kawaida, maisha ya mkiwa wawili kwa nyumba ni kusaidiana daktari.
Kweli?
Lakini sasa nilikuja nikagundua huyu bibi yangu ana watoto wawili nje na hajai niambia kwao nyumbani.
Oh, ana watoto wawili nje tayari?
Kwao nyumbani, but hakuwahi niambia.
Hebu ngoja. Ngoja. Ngoja, hebu nikuulize.
Yes.
Uliwahi enda kwao nyumbani?
Sikuwahi enda kwao nyumbani.
Haujawahi enda kwao nyumbani?
Ndio daktari, tulipata tu hapa, tulipata Nairobi.
Mlikutana hapa Nairobi.
Yeah, daktari.
Mapenzi yakanoga ukamuoa.
Ndio daktari.
Mumepata mtoto
Tumepata mtoto mmoja ana mwaka moja na nusu.
1.5 months.
Yes.
Na hii wakati yote mkiwa pamoja hakuwahi kukwambia kuwa ako na mtoto nyumbani, watoto wawili.
Hakuwahi niambia kuna watoto wawili. Lakini sasa hivi majuzi dadake mwenyewe alinipigia simu.
Oh. Ehe. Ndio.
Dadake.
Ndio.
Okay.
Akaniambia wewe ulioa bibi ya wenyewe.
Oh.
Ulioa bibi ya wenyewe.
Ndio.
My goodness.
My goodness.
Sasa kando na kwamba ana watoto wawili, sasa dadake anakuambia kwamba ulishaoa bibi ya wenyewe kabisa.
Ndio daktari.
Huyu bwanake bado yuko kabisa.
Huyu kijana yuko Nairobi hata pia, lakini mimi nilitoka Nairobi
Ndio.
nikafanya kazi Nyeri.
So bibi yako yuko wapi?
Bibi yangu tuko naye huko Nyeri, lakini ametoka kwa sasa ameenda kazi.
Okay.
Mimi ameleta kwa nyumba, lakini sasa ile kazi anafanya, bibi yangu akipata kazi, akipata mshahara wake kwa nyumba, inafaa hata kununua chumvi peke yake kwa nyumba daktari.
Chochote kile akinunue.
Chochote hanunui chochote, mimi nafanya kila kitu kwa nyumba.
Ndio.
Lakini pesa zake kumbe akipata anatuma nyumbani kwao
Anatuma nyumbani kwa ajili ya watoto wake wale wawili.
kwa ajili ya watoto wake wawili.
Na huyu bwanake wa kitambo yuko Nairobi.
Unaona? Bwana yake wa kitambo yuko Nairobi.
Umemzungumzia?
Nimejaribu kumzungumza daktari, nimemwambia maisha yatakuwa pata tusaidiane.
Ndio.
Mpaka nasikia ana yes.
Hebu ngoja. Hebu ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Yes.
Umepigia bwanake wa kitambo simu?
Bwana yake sijaiongea naye.
Haujawahi ongea naye?
Sijaiongea naye wala sijaimuona. Ndio ndo.
Na wakati ulipoambia bibi yako kuwa ushajua kuwa ako na watoto wawili na bwana, alisemaje ama ilikuwaje?
Alikataa katakata kwa watoto si wake. Watoto ni wa dada yake.
Aliwakana kabisa?
Wewe ushawahi kwenda kwao?
Sijaienda kwao mimi daktari.
Haujawahi enda kwao? Wow, basi watoto si wake.
Wow, kwa hivyo amesema hana watoto wengine.
Ndio daktari.
Na pesa zake basi zinakwenda wapi?
Pesa zake anatuma kwao, mpaka nasikia hadi leo amenunua ng'ombe kwao. Anapanga hata kutoroka kwende atafanya biashara, afungue biashara kwao.
Anapanga kukutoroka kabisa?
Aenda afungue biashara kwao.
Sasa akitoroka anapanga kutoroka na mtoto wako?
No. Anapanga kutoroka na mtoto wangu, lakini sasa nilishaambiwa kuna neighbor tunakaa naye aliniambia kila kitu kwa vile vile amepanga.
Ndio. Ndio.
Mpaka siku naogopa kwenda kazi, naona anabeba vitu kwa nyumba atoroke nazo, unaona.
Kwao ni wapi?
Kwao ni Kakamega.
Ni Mluya, mtoto wa Kiluya.
Ndio daktari.
Wasichana wa Kiluya hawana hii mambo.
Wastaarabu, wastaarabu kabisa.
Hawana hii mambo kabisa.
Huyu anachafua tu jina la Waluya kabisa, manake wasichana wa Kiluya ndo wastaarabu zaidi
Waluya kabisa. Kwanza kabisa kitu najua, wasichana wa Kiluya cannot deny their children.
kabisa.
Nambari moja, haezi kataa watoto.
Ndio watoto wake kabisa.
Mimi nimekutana na wasichana Waluya wengi, marafiki wangu.
Hata mimi pia kabisa. Na ni wasichana wastaarabu ajabu, waungwana, yani ni wife material kabisa.
Unanipata? Wangwana, wangwana.
Watoto wa Kiluya wazuri sana.
Ai, na huyu ni wa wapi? Waluya wa wapi?
Ama labda amekudanganya tu kwamba ha?
Dadake uko na hakika kudanganya?
Dadake aliniambia kwao ni Kakamega nyumbani. Mpaka sasa imefika mahali daktari, hata kusoma katiba kwa nyumba daktari ni vita.
Ngumu kwa sababu
Unaona?
Ni vita.
Anakwambia wakati wangu na wako umeisha.
Ndio.
Unaona? Ukimuuliza ni kwa nini?
anakuambia hivyo kabisa,
Ndio daktari.
na anataka kuchukua huyu mtoto wake atoroke naye.
Ndivyo ndio anapanga daktari. Mimi sasa nimeamua, nimeshinda nitafanya aje juu nimevumilia, nimechoka yenyewe daktari.
Hey,
Nimechoka. Unaona?
Sasa hii issue yako ni ngumu kidogo.
ni gani hii? Hii inataka wazee kabisa.
Hii ni ngumu.
Hii inataka familia.
Ndio.
Hii inataka familia kwa sababu hii you can't handle alone.
Ndio.
Kwa sababu mwanamke mwenye anaweza kukwambia kwa macho yako wakati wako umekwisha.
So ndio. Hebu nikuulize, dadake ushawahi kukutana naye?
Unanipata? Na
Dadake sasa kutana naye Nairobi.
Mshakutana?
Tukakutana dada yake tukaongea. Hata akakuja mpaka
Na ukajua kwamba kweli huyo ni dadake?
nikajua hadi kweli dada yake, mpaka hadi nikaongea na mamake mzazi.
mamake mzazi umeongelesha?
Mamake umewahi kukutana naye?
Nilikuwa mpaka na mamake mzazi, tuliongea na mamake.
Ah,
Wachana na namba, uko naye, ushakutana naye mamake mzazi?
Mamake mzazi sijaikutana naye, but nishaongea naye kwa simu.
basi makosa kubwa iko pande yako. There's very little commitment on your side.
Makosa kubwa, yeah.
There's very little commitment kutoka pande yako.
Yes, yes. Yes. Kabisa.
Hakuna, hauna uhusiano kabisa na familia yake.
Na familia yao. Ye, ndo shida hiyo.
Hauna uhusiano kabisa, na ndio kwa sababu ya hiyo mimi kitu naweza kukwambia, hii vita toa kwa mkono ya mama ni bibi yako kabisa, ipeleke kwao nyumbani.
Ndo shida hiyo. Ndio. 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 Ndio.
Uko na nambari ya mama, funga virago na marafiki wako wawili watatu, mtoke muende kwa kina mama kabisa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwanza uhakikishe kuwepo kwa hao watoto wawili, unanipata?
Yes. Yes.
Na pia kuanze na uhusiano pale, na umuulize bibi yako kama kweli angependa kuishi nawe Ama mambo yake anataka kufanya hizi za kupata watoto na kutoka na kutumia watu vibaya.
Yes. Yes. Kabisa.
That would be the only thing. But as we stand, hauna uhusiano wowote, hauna ukaribu wowote na wale jamii yao.
Yes. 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 Hata mimi.
Hauwezi kuwa umeishi nao miaka mingapi, miaka na miaka, na haujakutana nao, haujawaona, hauwajui, haujui familia yao, hujui kwao.
Yes. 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 Yes.
Hata akitoka saizi inaende, hakuna pali na hakuna mtu
Ndio. Utamfuata. Utamfuata wapi?
hebu nichukulie simu 4 5 kutoka kwa Waluya, kutoka Kakamega, Bungoma, tupate kujua tu situation kama hii ingekuwa namna gani.
Milele FM, hello. Hello.
Aleki, habari ya asubuhi.
Sema. Mzuri sana ndugu yangu.
Mimi ni Mluya,
Ndio.
naitwa Edi, niko Mlolongo.
Ndio.
Wasichana wa Luya ni wabaya zaidi. Pia mimi kuna mwenye alinidanganya same same thing.
Are you serious?
Nisitetee wasichana wa Luya, mimi ni Mluya na niko na experience
Wasichana Waluya ni wabaya.
zaidi. Wachoni. Mimi Mluya
Edwin nawe. Wako alikufanya nini?
alinidanganya ana mtoto na kuna mtoto mkubwa na alileta hadi kwa nyumba kama tumemaliza.
Alimleta paka kwa nyumba
Ya after amenidanganya nikimpata hana mtoto, hajai hajaifanya anything. Finally paka akaniibia vitu kwa nyumba na akaenda.
msichana Mluya.
Msichana Mluya wa Kakamega same Kakamega.
Hapa. Hawa ni Waluya wa wapi?
Oh, I don't really think so.
No, I refuse.
I really refuse.
I also refuse.
No, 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 no. I cannot contemplate, believe or punctuate such a situation.
No.
Ati imetoka kwa wasichana wangu Waluya.
No. No, I refuse. Kina Nanjara.
Nafula.
Nafula.
Ayonjo.
No, I refuse.
Nekesa.
Nekesa.
No, I don't think so.
These, no, no, no.
Hebu chukua simu mbili tatu.
No, no.
Now this must...
Hello?
Lakini Mwakideu.
Vipi?
Sema.
Vipi Jalas?
Poa sana.
Aisee, ni Mano original wa Jordan na Masanda, Bungoma County.
Ndio.
Habari ya Bungoma County.
Bungoma tuko poa.
Wanawake Waluya wanawekewa ama hii ni tabia ya ukweli?
Wanawake Waluya ni watu wazuri sana.
Kabisa.
Wanasema tu ukweli. Sasa huyo jamaa hata anadanganya tu. Hizo ni chocha.
Ni chocha.
Hizo ni chocha tu.
So afanye vipi?
Afanye vipi?
Akae ahusishe familia yake.
Familia, eh?
Yeah, familia wahusika katika hiyo swala, then wajue venye wanaweza suluhisha.
Okay.
That's the way to go. Milele FM, hello?
Alezina Magdeo.
Alekina Mwakideu wako sawa.
Mimi ni Dominic Omari kutoka Kakamega.
Ndio, Kakamega kwenyewe, eh?
Kwenyewe kabisa. Mimi nasema wasichana walio ni wako sawa, sababu mimi wakati nilipata msichana Mluya, wakati tulioana aliniambia kila kitu, akaniambia mimi niko na mtoto na nikakubali.
Na alikwambia from the word go niko na mtoto.
Okay.
Ndio hiyo sasa,
Kama utanipenda, utanipenda na mtoto wangu.
ndio hiyo.
So huyu afanye nini? Huyu afanye nini?
Huyo kitu yenye mimi naona aendange asikisa nyingi na kwa kina bibi. Sasa aende asikisane na wakina bibi, wakatae kumdanganya wewe nini na nini.
Okay.
Okay.
Asante sana kwa ujumbe wako. Nafikiri hakuna la ziada.
Chukule simu ya mwisho na kuomba tu.
Oh, okay. Hello?
Hala Masea.
Nilikuwa nataka kusikia sauti ya mwanamke. Habari ya asubuhi mama.
Ni mzuri kukaa.
Mbola.
Amalai sana kukanende Butere.
Butere unajua ni ndani ndani yake. Hii ni ukweli mambo wasichana Waluya wamekuja mbaya namna hiyo.
Abahana baluya baliwa balai khale lakini sasa notawe. Saa hizi wameharibika.
Wameharibika.
Wamekaa na ujanja mwingi.
Wewe unajua wewe ni msichana Mluya kabisa.
Endo muluya mana sisi kalolanga taksiri Butere wefu hano.
Ndio nakuuliza hii ukora yote mumetoa wapi?
Sasa si unasikia siku hizi wamama ni digital, wanaenda kufanya kazi sasa pesa inawabeba juu.
Okay.
Sasa unajua anapopata mfuko wake umejaa, naona sasa anatoshana na mwanaume, anaweza kujimaintain mwenyewe. Sasa unashindwa shida ni nini?
Wa?
Lakini sasa umemshauri huyo ndugu vizuri, awe na Aende kwa kina bibi, awe na ushirikiano mzuri pamoja na familia.
Aende kwa kina bibi.
Labda huyo mwanamke anajiona yuko peke yake, akimwambia hebu tuende nyumbani anakataa.
Ni sawa.
Bas, asante sana.
Asante.
You know, mkweo mpaka nikafikiria tu peke yangu nikasema kama mwanamke hataki kukupeleka kwao. Do you know anaweza kukuintroduce pia kwa sister ambaye si sister? Maana hajataka kukupeleka kwao.
Hiyo imefanyika mara mingi.
Yes.
Tumekuwa hapa ndani hapa.
I even doubt whether anaweza kuwa si dadake, maanake hujaenda kwao.
kama huyu ni dadake Hujaenda kwao.
Kama hujaenda kwao, How can you confirm?
watu wao. You can't confirm.
Yes.
Hebu niongeze, hebu nani huyu kijana anaitwa nani?
Hata nimesahau jina lake.
Wewe nenda kwa kina bibi Uanze uhusiano nao.
Ndio. Ndio.
Otherwise utapata tabu sana.
Na kwa vijana wote ambao wanataka kuanza uhusiano, nenda katembelee familia.
Na Sana sana hapa Nairobi.
Uwaone jamani. Yes.
Do not commit yourself. Usijiingize ndani.
Na hujui mtu ametoka wapi?
Ametoka wapi? Mimi naweza kukwambia unapojua mwanamke, mjue 1 week, 2 weeks, on the third week, first month, muulize mam, Nekesa, tayari najua na kujua wewe.
Yes. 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 Ndio.
Uko na ndugu yako, dada yako wote hapa Nairobi pale tuko.
Ndio.
Ati wako wapi?
Ndio.
Waite nyumbani Tuwajue.
Mjuane. Ndio.
Hiyo wiki nyingine basi tuende kwa kina ndugu zako hapa Nairobi kwanza.
Ushago. Nairobi kwanza ndio.
Wanakoishi, nunueni hata mkate, sukari mbili, mchele, uende kwa kina kwao.
Ndio. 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 Kwao.
Kama tu investigation yako ya DCI Kinoti polepole kujaribu kumjua.
Ndio.
Sasa wewe unajuana hujui mtu saa ingiza mimba.
Hata hujui kwao ni vipi, inaweza kuwa ni familia ya kichawi, familia ya kiwizi.
Hata hujui kwao. Toka tu. Toka tu uende kwao.
Yes.
Ndio pia ujue
Mimba ni commitment, my friend. Sasa mtoto yuko 1 year and a half.
Na hujui kwa kina mama, yeye mwenyewe ndiye anataka kutoka, achanunua ng'ombe kwao, ndio yeye anataka kwanza kukamua maziwa, alafu ndio hali ilivyo.